Sasa mimi nasema hawataishi. Nikaenda siku hiyo nikamwambia mama, mwalimu Mwansoja amesema eti mtakufa kwa sababu eti kaka amebadili dini. Akasema acha walokole wamechanganyikiwa. Sema mama, lakini ameongoa kipindi kizima, achana nao hao wamechanganyikiwa walokole. Huwa hawajielewi walokole. Mwaka mmoja baadaye mama alitwaliwa. Ilikuwa ni huzuni na nimekuja kuikumbuka hii kesi nikiwa mtu mzima. Miaka mitatu baadaye baba alifariki. Na tukiwa Waislamu kila mtu alibadili dini kwa wakati wote. Neno la Mungu halipiti, lilithibitika. Na leo tunalitangaza jina la Yesu ambalo alisema watainuliwa hawa watoto ambao wamelelewa katika kizazi hiki kulinyanyua na kulitangaza jina. Usicheze na jina la Yesu, usicheze na hili jina. Acha mazoea kutamka tamka pasipo kumaanisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wafilipi 2, naomba nisomee Wafilipi 2:9-11. Wafilipi 2:9-11. Leo tutayatisha majina yote. Tutayatisha na kuyaamuru yakae kimya, kwa sababu lipo jina linalopita majina yote, na kila goti na ulimi utanyamaza kupitia jina hilo. Haleluya. Ipo nguvu ya ajabu kwenye jina la Yesu. Sielewi ni nguvu gani. Kazi yako ni kuamini. Siri iliyoko ni Mungu mwenyewe anaijua. Ameturahisishia maisha. Sisi ni kutembea tu na imani. Ukitembea na Roho Mtakatifu na kuamuru kwa jina la Yesu, Mungu anafanya kwa namna isiyo ya kawaida. Haleluya. Nani amepata? Muda wetu nao unakimbia.
Wafilipi wa pili sura ya 9:11.
9:11.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Hivi umeiona hiyo siri? Vitu vinavyotiishwa sio vya duniani peke yake, hata vitu vya mbinguni. Ita malaika, ita malaika na kuamuru kwa jina la Yesu. Malaika wazuri, mnilinde mchana na usiku, ninapotembea mnizingire kwa jina la Yesu. Vinatiishwa hadi vya mbinguni, sio tu vya duniani. Ipo siri anayoijua Mungu mwenyewe, siri ya jina la Yesu. Elewa the miracle of hili jina ili usipate shida. Unajua kuna vitu ukivielewa wewe unapata utulivu wa nafsi. Hatusemi kwamba hutapita, hata ukipita unatulia kwa sababu una uhakika unavuka. Haleluya. Hata ukipita unakuwa na kautulivu fulani hivi kwa sababu unajua hiki ni cha muda, ninaenda kukivuka. Haleluya. Kunasema malaika mbinguni, ita upendavyo, wakisikia jina la Yesu wanaacha, wanakimbia hao. Tumeitwa sehemu fulani, tufanye nini? Shughulika hapa malaika, shughulika hapa. Vitu vya kimungu vina nguvu, acha kukaa kwa mazoea. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anampenda Mungu na ameokoka, alikuwa mjamzito KCMC akienda kujifungua, lakini alikuwa na hofu. Siku aliyoenda akaambiwa kwamba yani wewe inabidi tuende theater leo. Akaambia nilikuwa sijajiandaa. Akasema huyu daktari tulompangia ni lazima uende leo. Akiwa na hofu sana, akasema kwa hiyo Mungu nifanyaje? Akamsihi Roho Mtakatifu, akaambia tumeishaandaa, inabidi uende theater. Mama acha discussion, saini theater. Akiwa katika kitanda cha theater akaambia jamani, naomba nisiharibu utaratibu, nipeni dakika 5 kidogo nimuombe Mungu. Akiwa pale akamwambia tunakuruhusu. Akaanza kusali, kaita Roho Mtakatifu na nguvu zake, akaanza kusali. Yule dada anaitwa Happy, akaanza kusali, nguvu ya Mungu ikashuka pale. Dakika 5 zimeisha, anasali, ameshapotea kwenye uwepo. Katika maneno yake akawa anasema, Mungu, naita damu ya Yesu ikatakase hichi kitanda, ikatakase hiki chumba, ikatakase vifaa vyote, ikatakase kila mmoja atakayeni.
Alikuja kuhudumiwa, alikuja kushuhudiwa, I mean. Akiwa anasali, kaja dokta anataka aanze operation, hajamweka hata dawa. Vipi huyu bado anasali, hatumuelewi nini kimetokea. Ikabidi waanze kumwamsha, manake muda ulikuwa umeenda almost dakika 45. Wakamwamsha akashtuka, tunatakiwa tukuweke dawa tukufanyie operation. Akasema sawa. Na baada ya hapo ilitokea vita kubwa, lakini Mungu alimshindia akawa salama. Natoa ushuhuda huu kwa sababu alipotoka pale hakuna mwanamke tena aliyekufa kwenye kile chumba, na walikuwa wanakufa wamama kama nini. Kumbe Mungu alimtumia akaenda kusafisha theater KCMC. Yule baba anayechoma sindano ya usingizi akamtafuta, akasema, wewe mwanamke ni wa ajabu, tangu ulipotakasa kwa damu ya Yesu hakuna mauti iliyotokea tena KCMC, chumba cha upasuaji. Usicheze na damu ya Yesu wewe. Mwambie ipo nguvu, ipo nguvu kwenye damu ya Yesu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Yesu asingemwaga damu kama isingekuwa na thamani. Haleluya. Yesu asingemwaga damu. Yesu alimwaga damu kichwani, fikra zetu zikombolewe. Fikra zetu zikombolewe. Ita damu ya Yesu kusafisha akili za watoto wako, kwa sababu ilimwagika ili tukombolewe fikra na mitazamo yetu. Yesu alipigwa, alipigwa na mikono yake, alipigwa na nchi mikono, damu zikamwagika. Ni chumi zetu, baraka za mikono yetu kukomboka. Alifanywa vile ili tukombolewe. Kila utakachogusa kibarikiwe. Ndio maana Yesu alifanya ukombozi ule. Haleluya. Alipigwa na mbavuni, damu na maji yalitoka. Haikuwa bure. Haleluya. Haikuwa bure. Mwambie jirani yako, haikuwa bure. Kulikuwa kuna ukombozi pale. Ni wewe kujua kuitumia damu ya Yesu. Andika Waebrania 10. Sijui namaliza. Waebrania 10. Waebrania 10:19. Waebrania 10:19. Mtu anisomee, lakini pia waraka wa kwanza wa Petro mwingine anisomee. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Anayeandika tena andike Yohana 6 mstari wa 53. Zote hizo nikifunguliwa tukisoma nitamshukuru Mungu. Damu ya Yesu. Ukijua siri iliyopo kwenye damu ya Yesu, utakuwa na utulivu kwa sababu hutakufa. Utaiita tu damu ilishashinda mauti. Hamna haja ya kufa wakati Yesu alishatufia. Haleluya. Hamna haja ya kupata adhabu moja tupee watu wawili. Alishakamilisha. Mwambie Yesu alikamilisha kwa ajili yako. Unajua kwa nini alifanya hivi? Adamu alisha mess up. Kwa adhabu zote tulistahili. Ndio maana Mungu aliamua kumwachilia mtoto wake ili kutuvusha na zile adhabu za magonjwa, kutuvusha adhabu za umaskini. Sisi hatutaki kuishi kimaskini. Mali na dhahabu ni vya Yesu. Haleluya. Ita jina la Yesu. Mwambie Mungu, mali na dhahabu ni vyako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na vita na vitisha vikanitumikie. Hutakiwe pesa ikuhangaishe. Wewe ndio unatakiwa uitumikie pesa, kwamba pesa toa zaka na kuamuru tumika kwenye nyumba ya Mungu. Unakuta mtu kipato ni kidogo mpaka pesa ndio inamhangaisha ifanye nini? Kwa sababu gani? Iko limit. Tunatakiwa iwe plenty. Wewe ndio uitumikishe kwamba lazima ulipe zaka, lazima usaidie wajane, lazima usaidie hivi. Inakuwa iko available kwa jina la Yesu. Tunaitisha na kuamuru nini cha kufanya. Mali na dhahabu ni vya Yesu, sio vya shetani. Haleluya. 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 Usianze ho, sina kazi itakuwaje? Wewe mambo ya Mungu achana nayo. Ananyanyua kinyonge kukiheshimisha. Ananyanyua hata kisichofaa kinafaa mbele za Mungu. Wewe amini tu. Silaha yako wewe ni kumwamini Mungu na kuhakikisha unajua hizi siri. Tumia hizi siri ipasavyo. Haleluya. Yesu hakumwaga damu bure. Damu ya hizi kashinda damu ya kuku. Hawa waganga si wanaita damu ya kuku? Sasa sipo damu ya mwanakondoo. Ilimwagika pale damu ya mwanaume, mwanaume wa kweli. Wewe unatishwa na damu ya kuku. Yule mkongo mtoto tu alitamka Yesu, mashetani yalichanganyikiwa hayakuamka. Sasa wewe unatishwa, una silaha zote za Somee kama mmepata.
Waebrania 10:19 inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Umeona hilo neno? Usiingie kwa Mungu hujajitakasa. Sisi ni wanadamu, unaweza ukapata hata mawazo ambayo yanamchanganya Mungu yakakuweka mbele ya uwepo. Damu ya Yesu inatupa ujasiri. Unaita damu ya Yesu, Mungu nitakase. Natakasa akili zangu, natakasa moyo wangu, natakasa kila kiungo changu, natakasa mali zangu na watoto wangu. Takasa kwa damu ya Yesu. Takasa, takasa. Inatupa uhalali, inatupa mamlaka ya kupaingia patakatifu. Ukienda kwenye chumba cha maombi, Mungu asije akasema who are you. Takasa kwa damu ya Yesu kwanza. Jitakase, inatupa uhalali wa kupaingia patakatifu. Unajua hata Yesu wale wawili, mmoja alikuwa ni jambazi, alienda mbinguni, alitakaswa, aliamini akatakaswa, akafunguliwa na Yesu na alienda mbinguni. Haleluya. Wakati alikuwa ni mwizi sijui. Kwa hiyo inatupa uhalali wa kupaingia patakatifu. Ukienda kwenye maombi, tumia muda mrefu kuita damu ya Yesu kwa kumaanisha, kuita damu ya Yesu kwa imani, kusafisha kila kitu. Jisafishe, jitakase. Sasa utaona nguvu, utakuja kuleta maneno ya ushuhuda hapa. Haleluya. Nani amesoma waraka wa kwanza wa Petro au Yohana 65? Inatupa uzima. Inatupa uzima. Inatupa uzima. Nani amesoma Yohana? Niliomba msome ili tuende na tupate vingi, mistari iko mingi. Mwingine atafuta Waefeso 2:13
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
18. Yes Lord.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Piga makofi kwa Mungu. Ametukomboa kwa damu isiyoharibika. Ametukomboa kwa damu isiyoharibika. Maisha yako hayawezi kuharibika kwa sababu tumekombolewa na kitu ambacho hakijaharibika. Backup yetu sisi haiharibiki. Haleluya. Huwezi kuharibikiwa mwana wa Mungu ukijua hii siri, kwa sababu Yesu aliangalia nini akiharibiki. Ametupa backup ya kitu kisichoharibika. Unajua ukiona backup ya kitu ambacho ni immaterial kitaisha. Haleluya. Ukiona backup ya kitu ambacho ni unmaterial haiwezi ikaisha. Anasema nimewakomboa kwa damu isiyoharibika zaidi na ya thamani zaidi ya fedha na dhahabu, ili mpate kuondolewa kwenye dhambi za baba zenu. Sasa kwa nini hadi leo unatembea kwetu tuna matambiko mengi? Yaani yale matambiko yanawezekana hata sijafanikiwa. Wameenda kutambika. No, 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 no. Tupate kukombolewa na vitu vya mababu yetu. Tukikombolewa kwa damu ya thamani, hata wakatambike tena, wakitaja jina lako mambo yao yanaharibika, hutatajwa. Wakitaja Carine watashangaa, mizimu haina tena connection kwa sababu haikujui. Kuna disconnection ya damu ya Yesu. Ita huu mstari kama mna vifungo kifamilia. Anasema inatufungua hadi vifungo vya kifamilia. Dhambi za baba zetu zinatutenganisha kwa damu ya Yesu. Acha kuwa na hatia, unajibebesha mizigo na mizigo. Damu ya Yesu imetukomboa. Haleluya. Mchana wa leo sauti hii popote inaposikika, damu ya Yesu ikakomboa mwenye dhambi mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote kila nafsi inapoisikia hii sauti, natamka katika madhabahu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila ulimi ukakiri Yesu ni Bwana, kila goti likapigwe likatiishwe mbele za Mungu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Tumesoma Yohana tena 65, damu ya Yesu inatupa uzima. Sasa ukijua hii siri, tangu nimeijua hii siri, nikiingia bafuni kuoga nachukua yale maji, nasema oh, Bwana Yesu, kwa imani nayabadilisha kwa damu yako, yanisafishe ndani na nje kwa jina la Yesu. Ndivyo naoga. Nikitaka kunywa, Bwana Yesu, haya maji nayabadilisha kwa damu Yohana 53. Damu ya Yesu. Haleluya. Ukiconnect na lile somo la imani, ukamwita na Roho Mtakatifu, ukatumia na jina la Yesu, ukatumia na damu, utaitwa mchawi, kwa sababu wakikuloga watashindwa, wataanza kukutangazia kwamba wewe ni mchawi. Unasema ndiyo, ninaye mchawi wa wachawi, Yesu Kristo. Yeye ni Bwana wa mabwana, miungu ya miungu yote. Haleluya, haleluya. Damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Yohana 6:53. Yohana 6:53.
Yohana 6:53 inasema, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu
Yes, mwili wake. Yes, damu yake.
yake, hamna uzima ndani yenu.
Yes. Usipoula mwili na kuinywa damu yake hauna uzima. Haleluya. Damu ya Yesu inatupa uzima. Na kuna andiko sijalinakuu vizuri. Yesu akiwa katika karamu anakula. Baadaye katikati akasitisha habari ya kula. Akanyanyua chakula kile alichokuwa anakula, mkate, akakitakasa na kubadilisha kuwa mwili wake. Akamaliza akawamegea wanafunzi wenzie, akawapa wakala. Akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Unapokula chakula chako hebu kibadilishe kuwa mwili wa Kristo. Sio kula tu kushibashiba hapa. Sema nakibadilisha kuwa mwili wa Kristo sawa sawa na andiko lake, likanipe uzima wa roho yangu. Haleluya. Mimi nilipogundua nabadilisha kila, yani hata maji, yale maji, kila kitu kina sumu. Anasema utakula vya kufisha na havitakuzuru. Kwa jina la Yesu, neno lako li apply hapa, then unakula. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu ni chanzo cha uzima. Anayetaka uzima aamini na kuitumia vema damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ilimwagika ili sisi tukombolewe miaka 2000 iliyopita. Sisi ni kuapply tu. Haleluya. Haleluya. Inatusogeza karibu na Mungu. Waefeso 2:13. Waefeso 2:13, sisi tu kama tumesoma. Waefeso 2:13. Tena mwingine anitafutia Waebrania 10:19. Nakula muda wangu. Waebrania, mwingine atafutia Waebrania 10:19, wote alipata tu asome. Mimi nikisikia unasoma na nakaa kimya. Wao jamani. Yesu tusaidie. Ama ibidi tushike. Yaani mmoja tu aseme hiyo inasema hivi.
Ibrania 10:19. Biblia inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Haleluya, tumeisoma Waefeso 2:13. Tunakuwa na ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Haleluya.
2:13 inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Yes. Haleluya. Nani anataka kuwa karibu na Kristo? Zile nguvu tulizozisoma, damu ya Yesu. Moja ya tekniki tumeambiwa ni damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Mme wako zingira kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu popote alipo, naita damu ya mwana kondoo, damu iliyomwagika, iliyonena mema, isiyoharibika, popote pale namtiisha huyu mtu. Haleluya. Tunasema inatiisha vya duniani, inatiisha vya mbinguni. Hata malaika unatumia jina kutiisha na damu ya Yesu. Wakisikia that assignment wanakuja, kwa sababu ni lugha kamili za kiroho. Ulimwengu wa roho ndivyo unavyo operate. Haleluya. Waebrania 12:24. Damu ya Yesu inatupa uhakika, inanena mema. Haleluya. Mungu nakupenda, Yesu nakupenda. Damu ya Yesu inanena mema. Itanena mema kwa watoto wako, itanena mema kwenye uchumi wako. Sasa wewe unafungua biashara yako. Hivi unajua kuna watu wanashinda makaburini? Hivi unajua kuna watu wanalala kwenye makaburi? Unajua kuna watu yani tena wakioga na appointment za waganga wanachelewaga. Wanachelewa kwa waganga wa kienyeji. Hawachelewi. Wakiwa kwenye matambiko yao wamesema tunaenda kufanya matambiko. Wote wako on time. Haleluya. Sisi kwa Mungu aliyo hai tunakuja muda tunaojisikia. Haleluya. Alafu unaanza biashara.
Jirani yako kashinda kwenye makaburi anaoga. Wewe unafungua tu kienyeji yenyeji. Ita damu ya Yesu, takasa biashara yako. Takasa atakaye kuja pale. Mwambie Mungu akutane na utisho wako. Tena atoke na ameokoka kabisa hapa. Kwa sababu akutane na nguvu yako mahali hapa. Kazini kuna watu wanafanya mambo ya ajabu wapate vyeo, wapate nini. Wewe umemwokoka Mungu alafu hufanyi jitihada, upo tu. Yaani huna ile jitihada, unaenda tu nimeokoka na mpenda Yesu. Huna chochote unachokiamini wala kukisimamia kwa imani na kwa moyo na kwa kuamini. Yaani sema bora tu nife ila mimi hata niliamini jina la Yesu. Unajiendeendea tu, ndio maana ukijaribiwa kidogo unatingishika, kwa sababu hata ulichokisimamia huna imani nacho. Ndio maana ukijaribiwa tu upepo unakutingisha, kwa sababu huna unachokisimamia. Akili inaamini, moyo hauamini. Haleluya. Na Mungu hafati akili, Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Mwambie Mungu, dada hapa unashona nguo, ukimaliza unaisemea damu ya Yesu na itakasa ikampe uzima. Roho Mtakatifu akivaa kutane na nguvu za kimungu. Unashangaa kesho yake anasema, dada unasali wapi? Unasali. Mimi siku ya kwanza kuokoka tulikuwa kwenye kikao cha familia, nikamfuata shangazi yangu nikamwambia, nilikuwa simjui maana ukoo wetu ni mkubwa. Nikamwambia unasali wapi? Nimeona kitu cha tofauti. Kumbe kweli kaokoka. Akaniambia twende nikupeleke ninaposali. Unajua kwa nini niliona kitu cha tofauti? Ipo nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Haleluya. Uko kwenye kazi yako unanena kwa lugha rikarabosa rikaraba, Mungu wa mbinguni. Uko kwenye kazi yako utaonekana wewe ni maajabu. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Tumesoma Tumesoma Ibrania 12:24. Mwingine atafute tena waraka wa kwanza wa Petro 12. Mwingine atafute Ufunuo 12:11. Muda wetu unaenda. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Soma.
Waebrania 12:24 inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili.
Haleluya. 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 Oh Yesu nakupenda. Sasa tuogope nini? Inanena mema kuliko ya Abili. Hata wakichinja mtu akatoa kafara, ya Yesu inanena zaidi. Ya Yesu inanena. Yeye ni mjumbe wa agano. Weka agano mbele za Mungu. Ita inayonena mema kuliko ya mnyama. Ita inayonena mema kuliko hata kama umetoa kafara. Ya Yesu ni zaidi. Inanena kuliko hata ya Abili. Haleluya. Inanena mema kwa watoto wako. Itanena mema kwa mume wako. Itanena mema kwenye kila kitu chako. Nani anataka mema? Ita damu ya Yesu inene mema. Izae inene mema kwenye uzao wako. Unajua hata nyie mabinti msiokuwa na watoto mnao viunoni mwenu. Unawanenea mema katika viuno vyako. Damu ya Yesu nikazae kitu kisicho kawaida, kikatisha ulimwengu kwa imani, kwa sababu wewe ni mwanamke utazaa. Nena mema watoto mtakaozaa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Inanena mema. Tutaita leo mema, tutakuwa na muda wa kuita na kutumia jina la Yesu mchana wa leo, sio kesho. Mwambie jirani yako mchana wa leo, mchana wa leo tutaita damu ya Yesu, tutaenda kutakasa kila kitu. Haleluya. Siri nyingine, mama alitufundisha somo zuri sana asubuhi, kusifu na kuabudu. Kuna siku mimi nilikuwa nawaambia watu, tukielewa tekniki sifa na kuabudu, tukifika wakati wa kuabudu unaanza kukemea pepo, okay? Mungu akishuka pepo inakaa wapi? Saa ngapi? Zinavyokimbia. Ukishaona uwepo wa Mungu, chukua baraka, chukua baraka, ita zile baraka, ita kwa jina la Yesu. Ule ndio muda wa kufanya mashambulizi ya kimungu na chukua kile kilichoibiwa kwa shetani. Sio muda wa kukemea pepo, na kemea kwa jina la Yesu. Huo sio muda. Ni muda wa kuita kwa kutumia jina la Yesu. Baba, umesema kwa jina la Yesu, tupo kwenye uwepo wa Mungu. Ita uchumi ulioibiwa, ita chochote kilichocheleweshwa na adui. Haleluya. Chukua, chukua, vinakuwepo. Mungu anashuka muda ule, anasema kwenye sifa mimi nashuka mzima mzima, situmi malaika, anakuja mwenyewe kuleta majibu sahihi. Haleluya. Waraka kwanza Petro 12 na mwingine anisomea Ufunuo 12:11. Napenda kupata muda tusali, tuombe, tutaimba. Atakaye mimi sio mwimbaji.
Lakini atatuimbia ule kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, kuna nguvu. Mwimbaji ujiandae sasa hivi, tunataka kuimba na kusali na kuapply neema tuliyoipata mchana wa leo. Hakuna atakayetoka alivyoingia. Jitingishe. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Mchana wa leo tunaenda kutakaswa. Damu ya Yesu inaenda kunena mema. Damu ya Yesu itaenda kututofautisha mchana wa leo. Haleluya. Nani amepata?
Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Haleluya. Unataka umshinde nani anayekusumbua? Nani anakushindia mchana wa leo? Unamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Anasema nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Utamshinda adui yako kwa damu ya mwana kondoo peke yake. Utashinda uchumi unaokusumbua kwa damu ya mwana kondoo. Utashinda tatizo ulilonalo kwa damu ya mwana kondoo. Na damu hii itakushindia yaliyo magumu kwako. Haleluya. Itakushindia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda mtu mmoja anielewe jamani. Ukielewa that secret iko beyond power ya mwanadamu. Haleluya. Anasema watamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Hajasema kwa maombi mengi. Haleluya. Hebu jua ukiingia kwenye maombi unafanyaje? Kujua kuwa na silaha kamili. Roho Mtakatifu, imani kamili, jina la